Chaguliwa kuwa askofu mkuu.
Ndio nilitaka kwenda hapo Mabibo.
Kwa hiyo hii ni awamu yangu ya 4 sasa ya uaskofu mkuu.
Nilikuwepo siku ile Mabibo, askofu.
Ndio.
Kuna watu wanatamani uongozi. Mimi siku ile nilikuwepo Mabibo, na labda mimi ningechaguliwa kuwa askofu ningesema oh, haleluya.
Ndio.
Lakini nilikuwa unalia baada ya kuchaguliwa, nilikuwa unalia sana.
Ni kweli.
Sasa nataka kuja kwa furaha, naona nini, kwa nini unalia? Umechaguliwa kuwa askofu mkuu, kwa nini ulikuwa unalia baba askofu?
Unajua nimekuwa makamu askofu mkuu kwa miaka 4.
Mm.
Kwa hiyo nimekaa ofisi kuu kwa miaka 4. Nafahamu mzigo ambao kuwa kiongozi mkuu wa kanisa la nchi unaobeba.
Mm. Mm. Mm.
Kuwa askofu mkuu wa kanisa la nchi unabeba jukumu kubwa sana.
Mm.
Unabeba dhamana kubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini pia nilikuwa naona kama bado mdogo kwa umri, nilikuwa bado kijana.
Mm. Yes, nakumbuka. Mm.
Kwa hiyo nafikiri nilikuwa kwa hiyo na maswali mengi sana kwamba je, nitaweza kazi hii?
Mm. Mm.
Mbona wamenipa bado mdogo sana?
Mm.
Na pia kulikuwa na ule uzito wa yale majukumu yalikuja mabegani, ule uzito wa yale majukumu.
Mm. Majukumu ya mm. Mm. Unayafeel kwamba sasa
Kwa hiyo ule uzito ule ukanielemea, ndio nikaanza kulia.
mm. Mm. Mimi Mungu amenipa mzigo wa kuwafundisha vijana wachungaji, mzigo wangu uongozi, na mara nyingi nimesema tunao wachungaji wengi sana na wahubiri wazuri, lakini tunayo changamoto ya leadership. Tunayo changamoto, unakuta mtu ni mhubiri mzuri, anafanya kazi nzuri, lakini inapokuja kwenye uongozi unaona anafanya vibaya. Na nafikiri sababu mojawapo ni kutokuelewa mzigo ambao mtu unapewa. Kwa hiyo kuna watu wanakaa wanaangalia, wanasema, wanafikiri uchungaji ni kitu fulani, uongozi ni nafasi fulani. Tumefikia mahali sasa hivi, baba askofu, tuna changamoto kwenye uongozi, yani watu wanapigana vikumbo inapokuja kwenye masuala ya nini, ya uongozi.
Uongozi.
Kwa hiyo nadhani hawaelewi mzigo ambao ule uliufili siku ile. Mimi nakumbuka nilikuwa hapo frontline na niliona na sitakaa nisahau kama. Lakini sasa baba askofu, wakati unaingia kuwa askofu, mimi nashukuru Mungu sana alinipa heshima kuwa miongoni mwa watu ambao walishiriki kwenye kuandaa mpango. Kwenye grupu la kwanza la walioomba kule sikuwepo, lakini nakumbuka ulinitumia message ukasema, naomba unapoomba fikiria kitu gani tufanye kwenye kanisa la Assemblies of God. Na baadaye nikawa miongoni mwa wale ambao tuliandaa mpango ule wa kwanza mkakati. Sasa nakumbuka ukawa unatoa taarifa ya tulipo, wapi tunaenda na nini tufanye. Sasa taarifa ile ikawa inasema tunamwamini Mungu kuwa na washirika milioni 2, wachungaji 10,000, kuwa na vyuo vya kupanda makanisa majimbo yote. Wakati huo kanisa lenyewe lina majimbo 10, makanisa yasiyozidi 2,600, wachungaji wasiozidi 2,600 na washirika 200,000. Unaona? Na kikatokea shida ya watu wengi kutokuamini kwamba hili unalosema kweli litatokea. Nini kilikusukuma kutoa matamko yale makubwa ambayo ukweli hata mimi nilikuwa kwenye mpango mkakati naandaa, lakini nilikuwa sasa kutoka kweli makanisa haya tulionayo watu kutoka washirika 200,000 in 10 years tuwe milioni 2. Nini kilikusukuma kutoa matamko yale ambayo baadaye nitakuja kueleza kwa jinsi yalivyotimia kwa asilimia kubwa sana, lakini wakati ule ukweli wengi hatukuamini. Wengi tulikuwa tuna mashaka. Na nafahamu hata upinzani ukatokea dhidi yako ya kwamba anachosema sicho, analipeleka kanisa sipo na kadhalika na kadhalika. Ni nini kilikusukuma utoe yale matamko yale mazito kabisa ya mpango mkakati? Yeah.
Mimi tangu Mungu aniite kwenye utumishi, Mchungaji Kaganga, ninaamini sana juu ya uongozi wa maono.
Ndio. Okay.
Visionary leadership.
Mm-hmm.
Visionary leadership. Kwa sababu Mithali 29 na mstari wa 18 inasema, pasipo maono watu hushindwa kujizuia.
Mm. Ndio. Ndio. Watu kujizuia, ndio.
Lakini pia tafsiri nyingine inasema, pasipo maono watu huangamia.
Kuangamia, ndio.
Watu huangamia.
Ndio.
Kwa hiyo ninaamini sana juu ya uongozi wa mwenye maono. Wakati mwingine tunaita visionary leadership, wakati mwingine tunaita objective leadership, yaani uongozi wenye malengo, uongozi wenye shabaha, wenye shabaha mahususi.
Mm. Objective leadership. Ndio, ndio. Mara ni shabaha, sawa. Ndio.
Kwa hiyo nilipoitwa tu, nilipochaguliwa tu kuwa askofu mkuu, jambo la kwanza, kumbuka kwamba kanisa ni mali ya Mungu na wewe umechaguliwa kuwa kiongozi kwenye taasisi ambayo mwenye mali ni Mungu.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. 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 Ni Mungu ya.
Kwa hiyo wewe ni kama vile mtu anamiliki basi halafu amekuweka wewe kuwa dereva wake kwenye basi lake.
Sawa. Mm. Sawa kabisa.
Sasa ukitaka uishi na lile basi vizuri, na lazima ujue mwenye mali anataka nini, na chombo chake anataka kisafiri kutoka wapi kwenda wapi.
Mhm. Mm. Basi anataka nini? Oh yeah. Yeah. Wapi? Ndio.
Ukikatisha ruti nje anavyotaka, huwezi kuishi na amani na mwenye mali.
Mm. Ni shida. Huwezi kuishi na. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza niliamua kufunga na kuomba na kutaka kujua Mungu anataka nini kwa habari ya kanisa lake na mapenzi ya Mungu ni nini kwa ajili ya kanisa lake.
Amen. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilikwenda kwa mwenye mali kwamba umeniweka hapa niwe dereva.
Ndio.
Sasa unataka nini kitokee kwenye hiki chombo ulichoniweka?
Mm. Kwenye chombo. Mm.
Sasa yako maneno yaliwahi kusemwa na mishonari maarufu sana anaitwa William Carey.
Mm. Mhm.
Anasema kwamba tarajia, expect great things from God and attempt great things for God.
Mm. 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 Okay.
Tarajia mambo makubwa kutoka kwa Mungu na panga mambo makubwa kwa ajili ya Mungu.
Kutoka kwa Mungu ya Mungu. Yeah.
Kwa hiyo katika yale maombi ndipo nikaona kwamba kuna mambo matano Mungu anataka yatokee.
Mm.
Na moja katika mambo haya ya tano ni kanisa likue kiroho, kanisa likue kiidadi, numerical growth, kanisa likue kijiografia, lipande makanisa mengi, mengi iwezekanavyo, lakini pia kanisa likue kiufanisi, kiufanisi, na watumishi wa Mungu waongezeke.
Mm. Sawa. Sawa sawa. Numerical growth, yeah. Sawa sawa. Mengi iwezekanavyo. Mm. Bali sawa. Mm. Mm. Sawa.
So spiritual growth, church multiplication, unaona, leadership multiplication, growth in efficiency and effectiveness, pastors multiplication.
Mhm. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa yote haya sasa ndipo sasa tukaita timu ya watu ambao watakaa na kuangalia mambo haya kwa kina.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Na tulipokaa na kuangalia mambo haya kwa kina, ndipo tukaona kwamba kukua katika maeneo yote haya inawezekana, kwa sababu tulikuwa wakati ule na washirika kama 150,000 hivi mpaka na 200,000 hapo.
Ndio. Mm. Amen. Mm. Ndio. Sawa.
Sasa tukasema ukiwa na washirika 200,000 au 150,000 mpaka 200,000, ukamwambia kila mtu kila mwaka alete japo mtu huyu mmoja tu.
Mm. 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 Ndio. Mtu mmoja. Mm. Ndio.
Sasa kwa mwaka watu 200,000, maana yake kama watu wazima ni 100,000, wanaweza kuleta 100,000.
Mm. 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 Sawa kabisa.
Mwaka wa pili watu wazima wako 200,000.
200,000 sasa.
Mwaka wa tatu watu wazima wako 300,000. Kwa hiyo hawa watu kuleta 2,000,000 inawezekana.
Sawa kabisa. Inaweza. Sawa sawa.
Tulikuwa na makanisa wakati ule machache tu kama 2,000 hivi kidogo.
Mm. Mm.
Sasa makanisa hayo ukamwambia kila mtu, kila kanisa lipande makanisa matatu.
Mm. Matatu, sawa.
Kanisa moja ndani ya miaka mitatu.
Ndio.
Kupata makanisa 10,000 inawezekana.
Sawa kabisa.
Ukiwa na wachungaji wako wale kama 2,000, ukimwambia kila mchungaji azae mchungaji mmoja, kwa miaka miaka 10 kuwa na wachungaji 1,000 inawezekana.
Moja. Sawa sawa. Ndio. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo unapanga mambo makubwa kwa ajili ya Mungu na una expect mambo makubwa kwa ajili ya Mungu.
Mm. Mm. Makubwa kwa ajili ya Mungu. Amen.
Kwa sababu mchungaji Kaganga,
Ndio.
unajua uongozi una mambo makubwa manne.
Mm. Manne.
Kwanza, kiongozi lazima mtu awe mtu anayeweza kusema naweza.
Mm.
Mtu anayeweza kusema naweza, inawezekana.
Inawezekana.
Sawa, ndio.
Uone possibility, sio impossibility.
Sawa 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 kabisa.
Uone kwamba inawezekana.
It is possible.
It's possible.
Sawa sawa,
Na neno la Mungu linasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
katika yeye atatutia Sawa, ndio.
Lakini jambo la pili, kiongozi lazima awe tayari kuthubutu.
Lazima uwe tayari kuthubutu.
Kuthubutu.
Ndio,
Kuthubutu. Sasa kuthubutu ndio hayo, unapanga mambo makubwa, unawaza mambo makubwa, unafikiri mambo makubwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya ufalme.
ndio, kubwa, ndio. Sawa, kwa ajili ya Mungu. Sawa sawa sawa.
Lakini jambo la tatu, lazima kiongozi uwe tayari kulipa gharama.
Hapo kwenye gharama.
Kulipa gharama. Sasa kwa hiyo mimi maisha yangu ni mtu wa kuthubutu.
Yeah.
Mimi maisha yangu naonaga kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Yaani neno haiwezekani kwenye kamusi yangu mimi halimo.
Na namjua, nimefanya naye kazi. Kwa hiyo ukifanya naye kazi ufute socks. Jambo la nne, lipa gharama.
Lakini kulipa gharama, uwe tayari kulipa gharama, ili kile gharama ya muda, gharama ya mali, gharama ya energy, kile kinachotakiwa kifanye nini?
Yes. Yes. Yeah. Kitokee.
Kitokee. Lakini kitu cha nne cha muhimu sana ni uwajibikaji.
Ndio.
Uwajibikaji. Uwe tayari kushirikisha wengine, kumobilize others, kuhamasisha wengine na kukusanya nguvu za wengine.
Sawa. Sawa.
Maana huwezi kufanya peke yako.
Peke yako huwezi.
Huwezi kufanya peke yako. Kwa lazima uwe na uwezo wa kukusanya wengine na kuhamasisha wengine ili waone kile unachokiona na watembee katika njia ile ambayo wewe unatembea, ili mfike kule ambako Mungu amesema anataka mfike.
Yes. Tembea. Wow, wow. Unajua mimi nimechukua hiyo nikaileta kwenye level ya kanisa. Yaani pale kanisani kwangu nikachukua kwamba kama hii imetokea kwenye taifa, mtu amekuwa na ndoto kubwa, akajitoa, akajidhabihu, akashirikisha. Nakumbuka nilikuwepo kwenye timu ile ya uwezeshaji, tulizunguka Tanzania nzima tukilielezea hili jambo tena na tena, mpaka ikafika mahali kila mtu anaimba mpango mkakati.
Tena.
Yaani ikawa kama ngoma ambayo mtu atake asitake inabidi afanye nini?
Ndio.
Aingie. Kwa hiyo ukichukua hiyo sasa ukaileta kwenye level ya kanisa lako la mahali, haijalishi una watu 40. Fikiria una watu 40, unamwamini Mungu ya kwamba mwaka kesho mtu at least mmoja alete. Wanaweza wasilete wote 40, lakini 20 wakaleta, mtakuwa 60. Ukawatengenezea tabia hiyo, mwaka kesho watu hao 60, watu 40 wakaleta, mtakuwa. Sasa unapokuwa na kanisa ambalo mwaka huu lina watu 20, mwaka kesho lina watu 20, mwaka unaofuata watu wawili wamehama, wamebakia 18. Maana yake ni nini? Growth ni zero. Ndio maana tulizungumza the power of vision, nguvu ya maono. Na mimi ni shahidi kwa sababu nilikuwepo katika ule mpango tukiwa na majimbo 10. Sasa hivi tuna majimbo 71 na sehemu takriban 818. Tulikuwa na makanisa yasiyozidi 2000. Sasa hivi tuna makanisa yanayokaribia 10,000. Tulikuwa na wachungaji 2000, sasa hivi ni wachungaji 9,072. Na unajua kuna watu huwa wanasema sio kweli, ngoja. Ngoja. Tulikuwa Arusha kwenye uwanja wa mpira, ndipo watu wakasema ai, hii kitu ni kweli. Maana sasa Baba Askofu, ile picha ya Arusha pale uwanjani ilifanya hata sisi akina Tomaso tuseme ni kweli, kwa sababu wachungaji walijaza uwanja, na nakumbuka sisi tulivaa nguo nyeupe, kwa hiyo ilikuwa kila mahali mpaka kwenye television wanashangaa, is this a sense of God? Kwa hiyo wachungaji wameongezeka mpaka 9,000, washirika kutoka 200,000 mpaka 1,300,000 kwa sasa wameongezeka. Kwa hiyo ukiwa na maono Mungu atakusaidia. Lakini si tu maono, tumekumbusha yale mambo mane. Baba Askofu, naomba urudi. Najua yatakuwa hapa, nitakwenda kurudi tena. Mambo yale mane ya msingi sana ya uongozi. Umesema jambo la kwanza,
Naweza.
lazima useme ninaweza. Kiongozi hupaswi kusema tulishaenda kuhubiri mahali mchungaji mwenyeji anaanza kusema hapa, lakini watu hawaokokagi. Sasa lazima useme ninaweza. Jambo la pili, lazima uthubutu.
Uthubutu. Panga mambo makubwa.
Ndio, panga yatatokea definitely, kwa sababu unapanga kwa Mungu, sio kwa ajili yako.
Waza mambo makubwa.
Jambo la tatu,
Ni jambo la tatu ndio hilo, kujitoa.
kujitoa. Na jambo la nne tumesema ni ile ushirikishaji na uwajibikaji.
Ushirikishaji na uwajibikaji.
Ukifanya mambo hayo, Mungu atakusaidia. Na tumeona uamsho mkubwa sana wa Roho Mtakatifu, Baba Askofu, katika kipindi hiki.
Amen.
Hata ibada, makongamano yamebadilika sana, kwa sababu ulisisitiza tunahitaji uamsho, tunahitaji uamsho. Sasa Baba Askofu, umekuja Zanzibar kwa ajili ya kuweka wakfu television, na nakushukuru sana kwa kutupa heshima hii. Unasemaje kuhusu Joy Gospel, japo neno moja au mawili?
Mimi nimefurahi sana kuja hapa Joy Gospel Television kwa sababu sasa hivi kanisa letu la TAG lipo kwenye dira ya maendeleo ya miaka 13.
Ndio.
Na katika dira hii ya maendeleo ya miaka 13, moja ya eneo kubwa sana tunalotaka litokee ni kuwepo kwa vyombo vya habari
Ndio. Ndio. Ndio.
na vya taasisi, lakini pia vya wanataasisi.
Ndio. Sawa sawa.
Tumehamasisha sana kwamba kanisa la mahali pamoja linaweza kuanzisha chombo cha habari.
Sawa sawa.
Tumehamasisha pia watu binafsi wanaweza kuhamasisha kuanzisha vyombo vya habari.
Sawa sawa.
Sababu mwisho wa siku unapo decentralize mambo haya, matokeo yanakuwa makubwa kuliko unapo limit tu kwamba viwe mahali pamoja.
Ndio. Kwa makubwa sawa. Ndio.
Kwa hiyo mimi kwa kweli, mkurugenzi mtendaji CEO wa Joy Gospel Television, ndugu yetu mchungaji Dickson Kaganga, na kupongeza sana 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 kwa kupata maono haya ya kuanzisha Joy Gospel Television.
Ndio baba. Amen. Amina.
Maono haya yanaendana kabisa na dhima ya kanisa letu la kuwa na vyombo vya habari.
Amen. Kanisa letu ya.
Na nimefika leo kwa mara ya kwanza, nimetembelea studio zote, nimekutana na watendaji wote wa Joy Gospel Television.
Amen. Amen.
Nimepata tumaini kubwa sana kwamba hiki ni chombo ambacho kina future, kina hatima njema na hatima kubwa sana.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi nashukuru Mungu kwa mwaliko ulionipa ya kuja na kuweka wakfu ya chombo hiki.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo tumekiweka wakfu, tumeweka TV hii ya Joy Gospel Television leo wakfu rasmi kwa Mungu.
Amen. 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 Praise the Lord. Amen.
Kwa hiyo nakupongeza kwa kuanzisha, na kupongeza kwa kusimamia vizuri, na ninashukuru sana kwa kunialika kuja kuweka wakfu chombo hiki cha Joy Gospel Television.
Amen. Amen.
Na mimi kwa sababu sasa hii iko kwenye satellite, maana yake hata Morogoro, hata Dar es Salaam, hata Dodoma, popote duniani tunaweza kuingia na kusikiliza matangazo.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Kwa mimi ni kuahidi kuwa mdau namba 1
Amen. Amen. Asante.
wa Joy Gospel Television.
Mungu akubariki sana Baba Askofu.
Hongera sana.
Na hiyo ndio leadership. Askofu hajachoka kutuinspire, kututia moyo wachungaji kwamba tufanye kazi ya Mungu, tuote ndoto kubwa. Lakini swali la mwisho kabla sijakuruhusu, Askofu, kanisa la Assemblies of God ni kanisa kubwa sana, na wewe ni miongoni mwa maaskofu hapa nchini wakubwa. Kunapokuwa na matukio ya kitaifa, COVID, sijui Ndugai katolewa bungeni, watu wanasema Askofu Mtokambali huwezi kumsikia ameita waandishi na sema sema ovyo ovyo. Ni kwa nini Baba Askofu?
Sasa wewe unataka kunipeleka wapi? Unajua mchungaji, sisi kama kanisa,
Ndio askofu. Ndio.
sisi katika ofisi ya Mungu, Mungu ana ofisi kubwa tatu katika taifa.
Ndio. Ndio.
Ana ofisi za ufalme, ndio watawala.
Sawa. Ndio.
Ana ofisi ya makuhani, ndio, halafu ana ofisi ya manabii katika taifa.
Sawa. Sawa.
Sasa ukisoma Biblia wakati wote utaona kwamba kulipokuwa na jambo lililokuwa linamhusu mfalme, au ni rais au ni Wa mkoa au ni mkuu wa wilaya.
Mm. Mm.
Basi nabii alikuwa ndiye anakwenda kuonana na mfalme.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Alikuwa anakwenda kuonana na mfalme. Akikutana na mfalme anamweleza kwamba mimi naona Mungu anasema 1, 2, 3.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Sawa.
Unaona? Mfalme akikubali, kazi ya nabii imeisha.
Mm. Imeisha. Imemalizia hapo. Sawa.
Mfalme akikataa, ndipo hapo sasa nabii anatoka in public na kusema Bwana asema hivi, na kukaidi shingo na kadhalika.
Mm. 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 Mm.
Lakini haikuwa kawaida ya manabii kuanza na public alafu ndio kwenda kwa mfalme.
Mm. No, okay. Oh, yeah.
Haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Kwa hiyo sisi kunapotokea shida yoyote katika nchi, iwe ya kisiasa, iwe ya kiuchumi, iwe ya kijamii, kama kuna neno la kukemea, kama kuna neno la kuonya, kama kuna neno ni mwongozo, kama ni maelekezo, naenda kumuona rais.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio. Yeah.
Mimi ni askofu mkuu, nina access moja kwa moja ya kumuona rais kwa njia ya simu au kwenda kumuona uso kwa uso na kumweleza kwamba hapa sio sawa, na kwa nini msifanye hivi, kwa nini msifanye hivi.
Ndio. Sawa kabisa. Mm. Ndio. Ndio. Ni sawa.
Nina siku moja nilikwenda Kagera.
Ndio.
Nilipo kwenye ziara ya kiaskofu, nilipokwenda Kagera kulikuwa na tatizo la kahawa, kwamba kahawa watu walikuwa wanauza lakini malipo hawapati, na wale watu wanahitaji pesa kwa ajili ya matumizi ya familia zao.
Ndio. Eh. Mm. Yeah. Sawa sawa.
Sasa wanapeleka kahawa kwenye vyama vya msingi, wanapeleka kahawa kwenye vyama vya ushirika, wanaziacha huko, wanakwenda nyumbani hawana chochote.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa nikakuta maaskofu wangu wa majimbo kule wanalalamika, maana wao pia ni wakulima wa kahawa.
Mm. Mm. Wakahawa sawa.
Nikakuta waangalizi wanalalamika, nikakuta wachungaji wanalalamika, nikawachukua, nikamwambia sasa twendeni kwa mkuu wa mkoa.
Mm. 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 Sawa.
Kwa hiyo nikahakikisha siondoki Kagera mpaka naonana na nani?
Mm. Na mkuu wa mkoa.
Na mkuu wa mkoa. Wakati nilikuwa na majukwaa mengi ya kusema na kufoka na mimi na kukemea, nikawachukua wale maaskofu wote mpaka kwa mkuu wa mkoa.
Yeah. Mm. Ndio.
Nashukuru mkuu wa wilaya alikuwepo, mkuu wa mkoa alikuwepo, na tukaanza, nikawaeleza kesi. Bwana, mimi nimekuja, nikawatambulisha wale wenzangu, kuna hii shida hii, hebu nipe maelezo.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Mkuu wa mkoa akatoa maelezo mazuri sana, na akasema tunaomba tu, haitapita mwezi mmoja mambo haya yote yatakuwa solved.
Mm. Sawa sawa.
Maaskofu wakatoka pale wamefurahi sana.
Amen. Amen.
Na kweli jambo lile lilienda bungeni, hatimaye likashughulikiwa.
Amen. Mm. Amen. Amen. Kwa kweli nilikuwa nalifahamu hilo jibu, lakini nilitaka watazamaji wajue kwa sababu kuna wakati wengine wanasema, oh, mbona Assemblies wamenyamaza kimya.
Ndio. Ndio.
Nafikiri umemsikia. Kwanza sisi sio kila mmoja msemaji wa Assemblies of God. Msemaji mkuu wa kanisa la Assemblies of God kwenye mambo ya kitaifa ni Baba Askofu. Na si kwamba huwa hashughulikii mambo, hapana. Umesikia muktadha wake wa namna ambavyo anashughulika na si mtu wa matukio. Linatokea tukio hujalifanyia utafiti wa kutosha, unakwenda kutoa tamko wakati una access ya kuonana na mtu. Kwa hiyo usikute pengine hawa wanaopiga kelele huko ambao mnasema wale wanatutetea, nyinyi mmenyamaza, kumbe ni wale ambao hawana access ya kwenda kumuona mfalme. Askofu wetu ana access ya kwenda kumuona mfalme na kwenda kuongea nao na kwenda wanapofanya vizuri anakwenda kuwatia moyo. Kama kuna changamoto anakwenda anazungumza nao. Ndivyo ambavyo kanisa la Assemblies of God lina operate. Baba Askofu, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Mungu akubariki sana kwa kukubali kuwepo kwenye kipindi hiki. Siku nyingine mama akija Maua tutamuuliza habari ya ile chumba kimoja na kupika. Labda mama askofu atakuwa, mama mchungaji atakuwa yuko hapa anamuuliza. Lakini otherwise tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana baba.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Hongera sana Joy Gospel TV.
Amen, asante sana. Amen, asante sana.
Hongera sana.
Amen, asante.
Amen.
Mungu awabariki sana. Endelea kuangalia vipindi vingine vya Joy Gospel. Injili iendelee.